Ni adhana hiyo ikiashiria muda mahususi wa kufungua kwa Waislamu wanaotekeleza moja ya nguzo tano muhimu katika Uislamu kwa kufunga kula chakula kwa mwezi mzima, na sasa ni futari ya pamoja iliyoandaliwa na KCB Bank jijini Arusha, na baadaye dahwa kidogo kutoka kwa viongozi wa dini ya Kiislamu.
Dini ni matendo. Dini ni uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu, lakini pia uhusiano wako wewe na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuhakikishie tu wateja wa KCB kwamba Islamic banking ndani ya KCB inatekelezwa kwa mujibu wa sharia na kuna vyombo ambavyo vinafuatilia hilo.
Mambo bora katika Uislamu ni kulisha chakula na kutoa salamu juu ya unayemjua na usiyemjua.
KCB Bank ni benki ya kwanza kuanzisha huduma zinazozingatia sharia hapa KCB hapa Tanzania, na tunazidi kuimarisha huduma zetu siku hadi siku. Tunakumbushwa kufanya yale yampendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana sisi KCB tumeona umuhimu wa kufuturu pamoja, kwa maana hili pia ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Idi Kimanta ni mkuu wa mkoa wa Arusha.
Hii ni huduma ambayo tungeitarajia kutolewa na mabenki mengi karibuni yote, lakini hii imeonyesha njia na wenzenu wamefuata na wengine wataendelea kuwafuata. Lakini kuwemo kwenu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wengi tumeshuhudia mabenki mbalimbali yalianzishwa na sasa hayapo, lakini nyie mmeendelea kuwepo, na maana yake mpo kwa sababu mnafuata taratibu za serikali ikiwemo kulipa kodi. Arusha ni salama. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe utulivu wa nafsi zetu katika mfungo huu wa Ramadhani na hata baada ya mfungo huu wa Ramadhani, tukiwa tunajua kwamba nchi yetu iko salama. Tunasoma mambo mengi sana kwenye mitandao. Naomba niwahakikishie nchi haiendeshwi kwa mitandao.
KCB Bank tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka, tunafuturisha mikoa tofauti tofauti. Leo tuko Arusha. Wito wetu mkubwa ni kwamba tunawaasa Waislamu wote ambao wanaijua dini vizuri kwamba hiki kipindi ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kujirudi. KCB Bank tuko pamoja, tunawasaidia kujirudi na kujiweka katika njia iliyo inayompendeza Mungu na ambayo imenyoka.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, TV saa moja.